Ya leo najua kuna mambo mengi ambayo umeyapitia, changamoto nyingi. Sijui bado hizo changamoto ziko au zimeisha kufikia leo.
Kufikia leo zimeisha.
Na ndani ya moyo wako unasikia unahisi nini ndani ya moyo wako?
Nahisi furaha sana.
Na bwana harusi mtarajiwa mahali alipo, ungependa kumtumia ujumbe gani kutoka moyoni mwako?
Ujumbe wangu kwake, nampenda sana na nitazidi kumpenda.
Na katika maisha yako ya ndoa ambayo unaenda kuanza siku hii ya leo, unatarajia nini sana katika ndoa?
Natarajia maisha ambayo tutakuwa na upendo, tutashirikiana kwa kila kitu, tutapendana wakati wa shida na wakati wa afya.
Na wale marafiki ambao mmeweza kushirikiana katika hili jambo, pia mahali popote walipo, najua kuna wengine wako hapa, wengine wako mbali, ungependa pia kuwapa shukrani gani?
Mimi sina cha kuwalipa, naomba tu Mungu awabariki, maanake wamejitoa kwa hali na mali, wametusaidia katika hiyo safari yote. So pale wametoa na pale wamejitolea kwa wakati wao, nasema Mungu awabariki na awazidishie sana na waendelee kuwa na moyo huo huo.
Na hawa vijana ambao bado hawajaingia katika mambo haya ya uchumba, ungependa kuambia nini?
Mimi ningependa kuambia kwa kila jambo katika maisha huwa liko na challenges yake. Kwa hivyo waendelee kuvumilia hata kwa hali zozote, na wanapoingia katika uchumba wawe watu wa kumtegemea Mungu, maanake Mungu ndiye anayeweza kufanya kila jambo.
Haya, hii harusi inatoka mahali hapa. Hapa hii sehemu inaitwaje huku kwenu?
Midodoni,
Midodoni. Inaelekea upande gani?
Garashi Mgandini.
Garashi Mgandini. Haya, asante na shukurani pia za kumwambia mama, wale mandugu, madada ambao mmekuwa kama familia hapa nyumbani. Ungependa pia kuambia nini?
Mi nasema asante kwanza kwa ajili ya malezi yao, wamenisaidia kutoka utotoni mpaka siku ya leo ambao naenda kuanza maisha yangu ama maisha ya unyumba. Acha Mungu awabariki pale wametoa, acha Mungu awazidishie zaidi na zaidi.
Usingizi kanitoroka, moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana, nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, sitajasahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama, sinitafute kule, oh, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara.
Hili la thamana. Tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, sitajasahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama, sinitafute kule, oh, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mola, tusaidie kwa wema wako, tuwe na ndoa yenye furaha milele hadi milele. Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi, yeah. Mie, oh, milele nishazama kule, oh, kwa mabinti nishahama. Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi, mie, oh, milele nishazama kule, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mama ona, angalia, baba ona, tazama, kaka ona, angalia, mimi nishahama. Mwenye macho ambiwi tazama, lakini nakuomba tazama, mimi nishazama.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Michael Masha Iha.
Naona leo umeng'ara kweli. Kunani kulikoni hapo?
Kawaida yangu, lakini leo ni zaidi. Leo ni siku ambayo nampata wangu wa maisha.
Na unajua katika hali hii ya harusi huwa kuna changamoto. Kabla hujafikia harusi huwa kuna changamoto nyingi sana, kuanzia mambo ya uchumba. So pengine ningetaka kuuliza kwanza, uchumba huu pengine bibi harusi mtarajio mlipatana wapi ndio mkaanza mambo ya uchumba?
Kweli mambo ya uchumba yalianza kama miaka 3 iliyopita, na katika harakati zile za shughuli za kutafuta hapa na pale, ndio tukapatana kuwa katika chuo cha masomo huko, ndio tukapatana, sababu tulikuwa tunasomea taaluma moja. Huo tukajenga urafiki na mwisho tukaona ni vyema tufanane na tuoane.
Na pengine ningetaka tu kuuliza hivi, Baada ya kwamba umeshamwambia unataka awe mchumba wako au mke wako wa ndoa siku za usoni, alireact vipi? Maanake ni lazima nadhani hakukubali kama siku hiyo hiyo tayari.
Ilichukua muda, alisita sita, akasita sita, lakini hatimaye hata mwaka uliisha. Lakini sema kweli, analopanga Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Baada ya harakati hizo zote, tena baadaye alikuja akathibitisha kwamba ni kweli kuna vitu alikuwa anaangalia ndani yangu na akapata kwamba niko navyo, ndio tukakubaliana.
Na baada ya kwamba ameshakwambia okay, sawa, nimekubali mwito wako ndugu, ndani ya moyo wako ulihisi nini? Ndani ya moyo wako ulihisi nini?
Ndani ya moyo wangu nilihisi furaha na nilihisi amani na kubarikiwa. Nilihisi furaha sana.
Na baada ya kwamba mshaanza harakati za huo uchumba, bila shaka kuna changamoto mlizozipitia. Sijui kuna changamoto aina gani ambazo mlizipitia kufikia mpaka leo.
Changamoto tulizopitia hasa wakati wote wa uchumba ni nyingi. Ndio wakati wa uchumba ni wakati wa kuchunguzana mienendo, tabia, kijuana weaknesses zetu. Kwa hivyo katika hali ya kusomana hiyo ilichukua muda ndio tuje mahali tuambatanishe yale matakwa yangu na yake. Lakini mwanzoni kulikuwa na changamoto za kwa kule kutofahamiana, lakini hatimaye baada ya muda kama miezi 6 hivi tulimwamini Mungu na tukasema kwamba licha ya hizi changamoto zote inapasa tusimame na tumtumainie Mungu.
Na kufikia hivi leo, ungetaka kumtumia ujumbe gani bibi harusi mahali alipo kutoka moyoni mwako? Najua ni mengi ambayo unayahisi, lakini ungependa kumwambia message gani bibi harusi mtarajiwa mahali alipo, ili hata akisikia ajue kweli huyu ni bwanangu amenitumia ujumbe mzuri kutoka moyoni mwake?
Ujumbe ambao asubuhi ya leo ningependa kumtumia bibi yangu mtarajiwa ambaye katika baada ya masaa machache basi nitakuwa nimeunganishwa na yeye. Ningetaka kumwambia tu ya kwamba ninampenda sana na nimempatia moyo wangu wote kuanzia sasa, nikiwa na fahamu zangu zote au miliki, hata nikiwa sina fahamu tena, mimi nampenda hivyo kabisa.
Na ungetarajia nini katika maisha haya mapya ambayo mnaenda kuanzia kuanzia leo? Maana tu punde ya baada ya kuunganishwa mtaanza maisha ya ndoa ambayo si rahisi, maana wewe ulikuwa ukiishi kivyako na yeye alikuwa akiishi kivyake. Sasa hivi mnaenda kuunganishwa kuwa mwili mmoja. Je, ungetarajia nini sana katika hiyo ndoa ambayo mnaenda kuianzia siku ya leo?
Matarajio yangu ni kwamba tukawe na nyumba ambayo kwamba tutaifurahia, tukawe na nyumba ama tukaweze kufurahikia ndoa, si kuvumiliana, lakini tukafurahikiane. Hivyo kwamba mimi nijue